Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Maelfu ya wasafiri hii leo walijipata taabani baada ya madereva na wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kuanza rasmi mgomo wa siku ya Jumatano. Mgomo huo ulianzia ama barabara katika sehemu nyingi za taifa zilisalia nywee bila msongamano wa magari, kinyume na inavyokuwa siku za kawaida. Madereva pamoja na wahudumu wao wanapinga hatua ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA kuwatahini upya madereva, huku wakilalamikia pia kuhusu gharama ya juu ya mafuta. Clement Masombo ana mseto wa taarifa wa hali ilivyokuwa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi.
Wafuasi wa mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya walipokuwa kwenye maandamano ya kushinikiza serikali kuzingatia matakwa yao mbalimbali, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma na malori walianza rasmi mgomo wao siku ya Jumatano na kuathiri shughuli za usafiri katika miji mbalimbali kote nchini. Wahudumu hao wanalalamika kuhusu hatua ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA kuwatahini madereva hao upya na baadhi ya sheria zilizopendekezwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na gharama ya juu ya bidhaa za petroli ikiwemo bei ya mafuta.
Alafu ile kitu tungetaka hii masharti ambayo imewekwa na NTSA tungetaka tuondolewe. Kama waite wakubwa wetu waongee na wao, juu wao ndio wanajua ile shida ambayo iko na drivers, iko na wafanyakazi, wakae na wao ndio wamalize hii mgomo ishe.
Ile mgomo ile ulikuwa ulioko ni stage ya wacha tuseme ni Nyeri, ni hii mambo ya madereva kuambiwa warudi kwa shule wakasome, na ukienda kukata barua unaambiwa saiba, ukienda saiba unaambiwa hakuna kitu itatoka bila kurudi shule.
Mjini Nyeri, abiria wengi waliachwa kwenye mataa, wengine wakionekana kukosa namna ya jinsi watakavyofanikiwa kufika maeneo walikokuwa wakielekea.
Nilikuwa nasafiri Mahiga, saa tumekaa hapa kwa muda tunagojea matatu na kuna strike. Saa hatujui tutatoka hapo saa ngapi.
Nimefika hapa nikakuta hakuna gari, kuna mgomo wa gari. Sasa nikashindwa nifanye nini.
Madereva na wahudumu wengine wa matatu wakageuza sehemu ambayo huwa ya kuegesha magari kuwa uwanja wa mpira. Mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, madereva wa malori na magari ya kusafirisha mizigo kwenda nje ya nchi pia walisitisha utoaji wa huduma na kuathiri pakubwa usafirishaji wa mizigo.
Waziri wa usafiri wa uchukuzi hakai na madereva kama hivi, akakaa nao akauliza, akawahoji. Unajua waziri sikukaa ofisini, tembea kama vile Ruto anajua bei ya mahindi. Waziri anakaa ofisini kusoma magazeti.
Si watu wakuje tu na nyinyi wawadanganye, lakini huku watu wanaumia, huku watu wanaumia sana, haswa madereva sisi tunaumia. Yale mazingira tunapitia mazingira ya tabu sana. Ukija ukiangalia ile maisha tunapitia ni ngumu sana.
Mjini Kakamega na maeneo mengine ya magharibi mwa nchi, barabara nyingi zilisalia wazi siku nzima, huku magari ya uchukuzi wa masafa marefu kutoka Kakamega kwenda jijini Nairobi na miji mingine yakiegeshwa tu bila shughuli. Wanasema serikali ilipuuza wito wao wa kufanya mazungumzo ili kutatua mzozo ulioko baina yao.
Tulipeana ujumbe kwa serikali kwamba waweze kukuja, tukuja on board tuongee. Badala yake wameita wale watu wameenda wamekaa nao, wale ni mabroka, sisi hatuwafahamu. Wale watu ambao wanaongoza madereva wako huku chini.
Sisi wote madereva hatuna shida, lakini kusema turudi kwa shule, hiyo ni kitu ingine ngumu sana, sababu sisi tunasomesha watoto, hatuwezi tena usome na watoto wanasoma.
Clement Masombo.
Usafiri katika kaunti ya Nairobi nao pia uliathirika pakubwa kufuatia maandamano.